Ni msanii mzuri, anafanya vizuri sana kwenye mziki wa hip hop.
Yo, let me hit some.
Now real on the beat.
Up in the air. Up in the air. Up in the air.
Up in the air.
Ah, napiga makali no utani boy. Sinaga kujali got no feelings boy. Up in the air, I'm a pinnacle.
Rosa Ree, nimeona style yako ya nywele ambao kwanzia nimeanza kukujua, kwanzia nimeanza kukuona, nimeona style yako ya nywele ni hiyo hiyo tu, unaweka kiduku, unasuka nywele kidogo, unaweka rangi, labda kesho kijani, kesho blue. Lakini what happened with your style? Mbona haubadiliki? Mbona hauweki kitu kingine ambacho kiko tofauti kitakuleta vingine? Tumeona kuna wasanii wengine ambao walikuwa wamekuja na style zao ambazo ziko tofauti. Tumeona Jacqueline Wolper alikuja na kipara na akaweka bleach, lakini baadaye akavaa mawigi. Tumeona wakina Amber Lulu lakini baadaye wanavaa mawigi. Kwa nini wewe you don't change? Ah, kwa nini ubadiliki? Nataka ubadilike kidogo, at least ugeuke kwenye style nyingine, kichwa kibadilike kidogo. Alafu kuna hichi kitu kinaitwa crop top. Ash. Too much crop top. Kwenye picha zako zote naona unavaa crop top. Alafu kwenye hizo crop top ambazo unavaa, sijui ni kitovu unataka kutuonyesha kile kipini cha bei ghali ama ni kitu kingine unataka kutuonyesha, lakini ni umevaa crop top, too much crop top. Jaribu kutafuta style nyingine. Unaweza ukawa mgumu alafu ukavaa kama vile unavyosemaga unavaa kike zaidi, lakini pia vile vile unatokea style, unatokea uko vizuri na una style nzuri kabisa.
Unajua wakati unamwongelea Rosa Ree na style yake ya kutokubadilika. Unajua kuna kitu siku moja kwenye zile fursa zinazofanyika, Nikki Pili aliwahi kusema kwamba kuna kitu kinaitwa branding. Ambapo branding ni kwamba ile unatengeneza jinsi gani mtu akikuona yule ni Ayubu. Kwamba labda Ayubu brand yako wewe ni kuvaa blazer siku zote. Labda Rosa Ree anajaribu kutengeneza brand in a way. Ay, usinipe hayo macho.
No, kwa kichwani, seriously.
Nisikilize. Okay, kichwani labda kutengeneza hata kama ni katuni watu tukiona tujue ni Rosa. Labda kuvaa zile crop tops tukijua labda ni Rosa. Mimi sijui, ila nafikiria labda wiki ijayo tumlete Rosa Ree kwenye show atueleze ni jinsi gani, kwa sababu ni msanii ambaye anachipukia safari, atueleze kwa nini yeye kila siku na crop tops, kwa nini yeye kila siku yuko na mbili kichwa, au kama sio mbili kichwa ni tatu kichwa, kama sio tatu kichwa yuko na vibutu kidogo. Kwa nini hatokei kitofauti? Kwa sababu kama ni masuala ambayo yanajihusisha na branding, kuna labda advantage gani na why? Yani nafikiria sisi tuna whys nyingi, tuna kwa nini nyingi ambazo Za Rosa Ree, ambapo nafikiria yeye yuko katika wakati, yuko katika in a better position ya kutupatia majibu yanayofaa.
Za Rosa Ree.
Okay, tunajua kabisa mwezi wa tatu ni mwezi wa malkia wa nguvu wote duniani, na hapa Tanzania tunaendelea kuhitimisha hilo swala. And kama sisi watu wa fashion tunaendelea kuliunga mkono watu ambao wa kiume na wa kike. Tunaendelea kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kufanya mambo mbalimbali. Na one of the top stylist wa hapa Tanzania, Rio Paul, na wenzake ambao wanatengeneza vijana wa Umoja wa Mataifa, they did something kuwakilisha, I mean kutimiza au kuwasilisha hii siku. Hebu tuambie kidogo about it.